Toka kwa Mungu, ila ndoa ina changamoto nyingi. Pata mafundisho ya ndoa naye Bishop Peter Rioba kila siku ya Jumatano saa 1:30 jioni. Facebook, TikTok, WhatsApp, YouTube andika Bishop Peter Rioba. Ukiwa na swali ya ndoa uliza utajibiwa. Hey.
Hii ni mafundisho ya ndoa na Bishop Peter.
Machache ambayo nimerekebisha, huduma nimetoa vizuri, mama nimeona hata hali yake ya sura imekuwepo, hata upendo
Jambo.
Sisi ni BSTV, somo la ndoa. Tunauliza swali, ni vitu gani kwa maoni yako unaweza kuwa inasababisha wivu katika ndoa?
Kwa mfano, moja yao ni kama tuseme kama wewe uko na mwanamke na tuseme kama nyumba yako si uko na watoto, hauachi matumizi ya kutosha. Huyu mwanamke akikwambia hii matumizi haitoshi, auongezei, hautaki kuelewa. Huyo mwanamke kwa mfano unamwachia shilingi 300 ama 200, unamwambia hiyo ndio matumizi yake. Wewe umeenda shughuli zako, amebaki hapo na watoto. Wewe sasa kwa mfano umekuja umewekewa chakula yenye umewekewa kwa meza. Umeiangalia hivi labda ni mboga ama sukuma wiki. Umeambiwa ule, hutaki kula. Unauliza mbona hakuna nyama? Mbona hakuna dagaa at least na hukuacha pesa ya nyama.
Na huko hata pesa ya nyama.
Wewe unataka huyo mwanamke atoe pesa wapi? Huyu mwanamke juu umemsukuma sana, itabidi tu atafute hiyo nyama yenye unataka. Sasa naye mwanaume ataingiza wivu katikati ya hizo maneno yenye matumizi kama umeacha juu watu wanasema mara mingi ni simu.
So ina maana matumizi. Kwa hiyo unasema matumizi pia inachangia.
Lakini mambo yenye inasababisha wivu kwa mwanaume si simu tu. Ni mambo mengi ambayo inasababisha. Wewe unaachia huyo mwanamke 300. Hakuna nguo, hana suruali ya ndani, hana bra, watoto wako hapo wanahitaji hata wabadilishiwe chakula. Wewe unahitaji huyo mwanamke akae aje bila mambo yake ya kando. Hiyo mambo mengi hiyo ndio inasababisha mwanamke anatoka nje na wewe unaingiza wivu hapo ndani.
Ni simu.
Simu.
Simu ndio chanzo. Wakati umepata mwanaume ametumiwa message kikafura imeingia kwako, inasema mpenzi wangu ninakupenda, njoo sehemu fulani tukutane.
Nakupenda.
Na mwanamke akipata ile message anaona ni kama ukweli, na message inakuwa kumbe ilikuwa opposite, sio yake. Ameituma kimakosa ambaye sio yako, ambaye ilikuwa imeenda kwa, ilikuwa ya mwingine. Sasa unakuta mwanamke amechukulia ile kama ni kichanzo mwanaume kutoka nje ya ndoa.
Kinachosababisha ni kulingana na upendo ambao mume wako anaokupatia. Maana una imagine kwamba ule upendo mume wako anaokupatia we akitoka akienda, una imagine kwamba ataenda kumpatia mwingine upendo. Maana hicho ndicho kinacholeta wivu ndani ya familia.
Okay, imagine upendo ule kuna kwingine pia inapeanwa. Inafanya unakuwa na wivu kwenye ndoa.
Unafanya nakuwa na wivu.
Hiyo ni mapokezi.
Mapokezi. Ukisema mapokezi unamaanisha nini?
Hiyo ninamaanisha vile labda umetoka kazini umerudi kwa nyumba, unapata mwanamke ama labda yule ambao unaishi na yeye kwa nyumba hawezi kukupokea kwa njia nzuri. Mambo yanaharibika, unafanya mambo zako yanaharibika, labda maybe zingine zimeharibika pale mtaani, ukifika huku tena inakuudhi huku na huku.
So hiyo inasababisha, unaona kama inasababisha sana mnakuwa
Hiyo inaweza sababisha sana, kwa sababu sasa hali ile uliingia na furaha ama maybe ulichukua pale baada ya kupokelea vizuri, anakuja na mambo zingine, ulikuwa wapi? Mambo kama hayo.
Umaskini. Mwanamke anaweza kuwa naye uko hapa ndani na uwezi kutimiza ile malengo yake, na anaona kuna mwingine huko nje mwenye anaweza kufanya nini, anaweza kumtimizia hizo vitu zote.
Na umekuja nyumbani. Unajua inatakiwa kama umetoka kwenye kazi, mwanamke akupokee vizuri. Alafu tena baadaye mwanamke anaanza kuambia ulikuwa kwa wanawake za.
Na
Unajua ndio mwanaume anaamua tena kutafuta mwingine kusudi apate ali mwingine kwa ajili ya huyu mwanamke anaanza kumsumbu.
Naona kwamba wanaume saa hizi ndio wanasababisha, sababu wanatoka nje ya ndoa, akirudi ndani akuoni kama mtu, alafu hata aachi matumizi, unajikanyagia mwenyewe. Hiyo inasababisha inavunjika. Alafu wa nje anapendwa zaidi kuliko wa ndani, badala utengeneze wa kwako. Mimi yanapeanwa nje, wewe wa ndani upewe, umepalala nyumbani na watoto, lakini wa nje anapendeza zaidi kuliko wewe.
ama vurugu vitu.
Labda ulevi tu.
Ulevi.
Ukisema ulevi inamaanisha
Yaani ukishapika vitu zako, si lazima ufanye vituko nyumbani.
Unakuta mtu mwingine anakuwa mbali ama anakuwa mkali na simu yake. Unakuta mwingine anapopiga anaenda kuipokea nje, na anapoenda kuipokea nje, hilo ni jambo la kwanza kabisa kusababisha ndoa kuvurugika, kwa sababu mwingine anapobaki pale ndani anajiuliza kwamba huyu kwa nini kaenda kupokea nje, kwa nini asipokee hapa ndani? Ina maana kuna jambo.
Hayo ni maoni ya baadhi ya wanandoa wakitoa maoni yao kuhusu vyanzo vya wivu katika ndoa. Yote tisa tunapata jibu kwake Bishop Peter Rioba ambaye anafundisha somo la ndoa kila siku ya Jumatano saa 1:30 jioni. Basi usikose kutazama BSTV, vile vile YouTube channel yake Bishop Peter Rioba ukapata kupata jibu kuhusu somo la ndoa. Basi tumsikilize Bishop Peter Rioba akitupatia jibu.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, karibu tena kwa somo la ndoa. Anayekukaribisha kwa somo hili ni wako wa kila siku, Askofu Peter Rioba. Barikiwe sana. Na nimefurahi sana kwa kipindi ambacho kilipita wiki iliyopita nilipokuwa nazungumzia juu ya huduma. Ukweli kabisa nimepata maoni ya watu wengi ambao walikuwa wanasumbuka katika upande wa huduma. Wengi wakawa wanatoa comments, wameniandikia, wengine wamenipigia simu wakiniambia, askofu, shikilia hapo hapo, kumbe tulikuwa tunafikiri tunafanya vizuri, kumbe tunaharibu. Lakini wakasema sasa tumegundua. Maana wengi wamekuja kugundua, na ni ukweli. Wanaume wengi wameniambia kumbe askofu, ni mambo rahisi. Hata mimi tangu nimerekebisha kwa wiki hii maneno machache ambayo nimerekebisha, huduma nimetoa vizuri, mama nimeona hata hali yake ya sura imekuwepo, hata upendo umerudi. Kumbe unajua wapendwa, ni vitu vidogo tu ambavyo vinatuumiza, ambavyo wakati mwingine si kupenda kwa mtu unakuta hajui. So wamama wengine hata walikuwa wanachukua waume zao, lakini sasa wameanza kujenga imani. Ndivyo wengi walikuwa wananiambia, sasa hii mke wangu amejenga imani na mimi, ile kunishuku kumepotea. Sasa leo kuna lingine tunakuja nalo wiki hili. Hili nalo sasa ndio limesumbua mno, na hili nalo tutalichambua na utaona kitu kinaitwa communication, yani mawasiliano ndani ya nyumba yanaweza kusababisha wivu kawepo, ama yakiwa mazuri yanaweza yakasababisha wivu usiwepo, lakini yakiwa mabaya yatasababisha wivu uwepo. Na sasa kwa mujibu wa neno la Mungu tutaangalia, na kabla ya kipindi hebu tuombe. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo tunaenda kujifunza juu ya somo la ndoa, maana ungependa tuishi na tukiishi na amani. Libariki neno lako ambalo tunaenda kulisikia, nami unitumie kama chombo. Kwa jina la Yesu Kristo, msikilizaji anayesikia na mtazamaji anayeniona, Bwana utazungumza na moyo wake ili turekebishe na nyumba zetu ziwe na amani. Kwa jina la Yesu naomba hivyo, amen. Karibu. Maandiko kwa kitabu cha Mithali inasema hivi: jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Ala, eti vinywa vya wapumbavu humwaga nini? Upumbavu. Sasa huyu anayeandika maneno haya ni Suleiman. Kwa wale ambao mnafuatilia maandiko, Suleiman alikuwa na wake wengi. Alikuwa na wake wengi sana. Na huyu Suleiman katika kukaa na wake hao, wani mpendwa, uje ukae na wake 300. Yani wanawake wenyewe wa kuoa alikuwa ameoa wanawake 700. Na wale ambao ni mazuria, yani wale mashangingi wapo nje 300, a total of 1000. Uje ukae na hao watu wasichomane kwa nyumba, lazima hekima iwepo. Sasa huyo mtu naye akajua hii, ndio maana akaandika hili neno kwamba jawabu la upole kama limetolewa kwa upole linageuza hasira. Lakini nabii yake anasema bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Neno linaweza likaumiza namna gani? Hapa sasa ndio nazungumzia mawasiliano. Hebu sasa tuseme mzee amekuja kwa nyumba yake jioni. Nataka nikuonyeshe vile maneno yanaumiza. Anafika tu kwa geti, Anaanzwa na maswali. Sasa ile amepiga mke wake vizuri kwa simu, naomba mnifungulie hapa. Mke amefungua. Kufika tu, hata kabla hajampokea, hata kabla hajamsalimia, anaanza, tangu mchana wote ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Nataka si uende ulale penye ulikuwa. Na unajua sasa amechelewa, na alikuwa ameenda Kisumu na akarudi jioni. Usafiri ulikuwa mgumu, hata hajajieleza, alikutana na jam, wakati mwingine alikutana na NTSA ilikuwa inacheki magari, magari ile ambayo alikuwa amekaa ikawekwa kando 2 hours ama 5 hours, ama licha ya hiyo gari iliharibika. Mama hajajua hilo, ameanza na neno mawasiliano kwa geti, ameanza urudi, ende ulale penye ulikuwa, ende urukaruke wenye unarukaruka nao, nilisha kujua tena wewe kama ni hivyo utanikoma kwa hii nyumba. Sasa mzee anajiuliza, Mungu wangu, laiti kama mama Kegocha angeelewa kwamba hayo yote anayeyatamka hayakuwa ndani yangu. Sasa mzee, kuna wengine ambao wana hekima, anasema wewe ongea umalize, lakini ungelijua. Nijue nini? Shut up. Ameanza mpaka na matusi. Shut up. I should not speak and you are speaking. Keep quiet. Are you getting me? Sasa mzee anajifanya mjinga. Saa hiyo alafu unaenda sasa, unaenda kwamba unampa chakula sasa hata mpanga alishaweka kwa meza, alishaenda kulala. Sasa hata anamuuliza na maji ya kunywa, anaonyesha na mguu hapo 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 bedroom hapo, uangalie hapo chini, kama uangalie shauri yako. Sasa mzee anashangaa, hiyo yote ni ya nini? Hakujua. Sasa ndio baadaye, kwa bahati mbaya, mwenye walisafiri naye pengine amefika akisuspect alikuja pengine na mzigo wake, ndio anaingia. Hodi hapa karibu, wanaingia. Anasema jamani, ndugu yangu pole, ile safari imetusumbua, ile safari imetusumbua. Unajua hata mimi nilisahau hata mzigo kwa ile gari, wakati yule makanika alikuja anairekebisha, nilisahau mzigo kwa ile gari. Ndio mama sasa pale chini, oh, kumbe ni ukweli, kumbe ningeliuliza, kumbe huyu mzee si kwamba amechelewa bure, kumbe ningeliulizia. Na mzee anasema mimi ndugu nilijitahidi nikaja hapa nikakutana na maneno, sasa hawezi kuyatoboa ni maneno gani, nikakutana na maneno tu, lakini nakuuliza, na yule mwenzake anamuuliza, lakini wewe ndio ulikuja na simu yangu? Ah, simu labda uliacha kwa begi. Sijakuja nayo, nilikuja kwa nyumba hapa nikakutana na maneno, acha tutakuja tuongee. Communication imekuwa mbaya mpaka mzee anasikia ahame huo. Unajua kuna wanaume wanakaa kwa nyumba, lakini ni kama unajua Mithali inasema afadhali ukae kwenye dari kuliko kukaa kwa nyumba ya mwanamke ambaye ana ugomvi. Sasa anakosa amani kabisa, anakosa amani. Haya, ngoja tu sasa. Huyu ni mama amekuja, communication imekuwa hivyo, na hili neno ambalo tunaambiwa hapa, neno ambalo linachochea, neno linaumiza alafu linachochea ghadhabu. Yaani wivu unaweza ukapanda kwa sababu ya neno ambalo mtu amemwambia mwenzake. Sasa ngoja tuje nao sasa kwa wanaume pia na wao vile wanaumiza wenzao. Unakuja labda mama alikuwa ameenda kwao, akawa amechelewa pia na yeye kurudi, amerudi kwa usafiri huo huo, tuzongelee tu usafiri, na yeye pia alisumbuka njiani hapo. Anafika tu, amefika tu jioni, unasikia mtu umesimama tu kwa mlango, rudi penye ulikuwa. Nini baba Chacha? Nimesema urudi penye ulikuwa. Sasa si nilikuwa nyumbani, na unaelewa wakati tulitoka kutoka Kakamega mpaka kufika hapa, hata wewe fikiria, gari ilitoka, na ujue sio private, ni gari ya public. Nimesema rudi Kakamega. Sasa mama anatoka hapo anaanza kutafuta jirani ambaye ataenda mfungulie mlango, na sio kumfungulia tu mlango, mwenye tena atakuja amlete kwa nyumba yake. Ndio anaenda anabishia majirani hapo. Ni nini? Mbona ni usiku? Nifungulie tu nilale. Ni nini imekuwa? Mzee amekataa.
Si mbona siku mbili nilikuona huko hapo nyumbani? Nilikuwa nimeenda, tulienda kwetu Matanga na tukarudi nimechelewa. Eti hiyo tu amesema nirudi penye nilikuwa. Au unasikia sasa mama mwingine anasema, hata kama hiyo ndio ndoa, hapana. Hiyo hata kama ni kuolewa. Hiyo sasa unasikia sasa mpumbavu anaanza kumwambia, hii mimi naona mama Wankuru, tafuta mume mwingine. Na unajua sasa hiyo mtu ana watoto watano, mpaka mtu anatoa suggestion ya mama atafute mume mwingine. Wivu unaanza kupanda, anachochewa. Sasa asubuhi yake ndio huyo mama anampeleka na dhihaka nyingi, anampeleka, anaanza kuongea na yeye, Baba Joseph, wewe ni jirani, tumekaa na wewe siku nyingi hapa, msamehe tu kwa leo na umuelewe. Yani communication. Sasa pia kuna kitu hapa hiki ambacho niliongelea last time cha simu. Communication yetu hata kwa simu. Mume amepigia mke wake simu. Yaani amempigia tu, labda alikuwa ameondoka, akampigia na muulizie tu, halo? Aya, simu inapigwa. Halo? Unasikia mama anaipokea. Sema. Ndio maana napenda wakati mwingine wa Tanzania. Utasikia anapokea simu naomba kuongea na nani? Unasikia anauliza naomba kuongea na nani? Lakini hapa kwetu Kenya utasikia sema. Nilikuwa nauliza niliacha kitambulisho hapo nyumbani ama niliacha wapi? Wewe uliacha wapi? Ulipokuwa na haraka zako za kukimbia kwenda Migori uliachia nani? Mimi maswali mengine ya ujinga unanipigia unaniuliza. Sasa huyu mzee hata kama ni kitambulisho alikuwa anauliza, yani anachanganyikiwa. Hata hiyo ofisi alikuwa anaenda, hata kama ni tenda alikuwa anaenda kutafuta, anasema ngoja niende tukae nyumbani tule maneno. Kama haya ndio majibu, wacha nikae nyumbani tule maneno. Kuuliza tu kitambulisho. Wengine ambako unasikia hata unaona anainama anaanza kulia. Unajua kuna wazee wanalia. Kuna wazee wanalia hapo nje. Communication imekosekana nyumbani. Communication imekosekana nyumbani. Na mzee na wengine pia na hivyo, labda kama ni mama amepiga na yeye pia anapokea simu hivyo. Mama, baba Chacha, ongea, nasikia. Sasa na yeye anajifanya, nilikuwa nauliza utatuletea mboga. Sasa nimekuwa mwanamke wa kubeba mboga, Nibebe mboga, Si uniite mboga. Mama nakata simu. Na anajua vizuri kwamba hakuwa na hela na hata haja hela. Hata badala aseme nimeshafika kwa geti hapa, na ndio dakika chache unasikia anabisha mlango. Fungua hapa. Mama anatoka anaenda kufungua. Tulikuwa unaniambiaje? Nilikuwa nafikiri huko mjini, nilikuwa naomba ungetuletea mboga. Hapa hatukuwa na kitu. Mimi siku hizi nimekuwa mwanamke wa kubeba mboga. Communication. Amu nataka nifanye hera. Nifanye hera sasa. Nichane niwe hera. Na tena ameanza kugonga kifua. Nikate niwe hera. Nikate. Nikate niwe hera. Si ulikuwa unaniambia nilete mboga. Nikate niwe hera. Sasa mama anaanza kujiuliza, jamani, mbona mzee ametoka hapa nyumbani tukiwa vizuri? Haya yote yametokea wapi? Mbona haya yote yaje? Mbona haya yote yaje? Na ni communication imekuwa mbaya. Hebu angalia hata kwa simu zetu. Kwa sababu wewe mwenyewe communication yako ni mbaya. Hata ile password umeweka kwa simu yako ni mpaka uchore ramani yote ya Kenya ishe ndio simu ifunguke. Wengine tumeenda mpaka tumeongezea, kama unataka kufungua simu, maana unajua vituko ambavyo viko kwa communication. Dada mmoja tukao tunaongea na yeye, ni mzee, ni mama kabisa mzee, wana watoto karibia 6, lakini anaenda saa ile mzee ameenda kwa bafu, simu ameiacha hapo, anaenda kuangalia message, na mzee kabisa ni mtu mkubwa, mtu wa umri, eti ameandikiwa ka message, baby how are you baby. Mama yule akaangalia ile message akanyamaza, akasubiri mzee akatoka bafuni, akamwambia huyu ambaye amekuandikia baby ni nani? Akamwambia, huyu mama alikuwa na hekima, akamshauri akamwambia, Baba, wewe sio baby. Hata ukiangalia wewe ni baby kweli? Ni pesa yako ndio inaitwa baby, sio wewe. Kuanzia leo ujue wewe sio baby, ni pesa yako ndio baby. Jamani, communication kwa nyumba. Mzee akaibika, akashindwa kutembea hapo kwa nyumba, communication ikaharibika. Lakini na yeye akajiongeza akaniambia ni ukweli, naomba tu msamaha, nilikuwa nimekosea. Mambo yakarudi vizuri. Chenye namalizia kwa kusema, mtumishi wa Mungu akaandika hapo kwa Mithali kwamba jawabu la upole, hata kama mtu amekuambia neno limekuumiza, mjibu tu kwa upole. Anasema litageuza nini? Hasira. Lakini Biblia inasema hapo, mjinga, vinywa vya ujinga vinamwaga ujinga, alafu vinywa vyenye hekima vinamwaga hekima. Kwa hivyo afadhali tuwe na hekima na communication yetu ikiwa nzuri. Wapendwa, ngoja nikwambie, utafurahia ndoa yako, kwa sababu hata kama ni mtu ameleta shopping nzuri, lakini amekuja na communication mbaya. Unasikia mtu amekuja na shopping, labda kama ni mzee amekuja na shopping vizuri, amenunua hayo maini, anaanza kutangazia mama kwa mlango, pika pika haraka, pika pika tule. Umenifanya mtumwa kwa nyumba hapa, mwenye nitakuwa nabeba mboga, pika halafu niwekee nyama ya kutosha. Unafikiri hii nyama ni gharama kuinunua? Sifikiri ni mchezo. Sasa mama anashangaa, kwani simwekee ya kutosha? Wewe pika pika. Unafikiri hata kwenu kungekuwa na nyama kweli kama hii? Ulishapata mjinga wa kukimbia na vitu anabeba kwa barabara, si ungeacha? Kama ni mchicha huyu, mama huyu ale mchicha huo, lakini akiwa na amani. Communication inaanza sasa. Akipika unashtukia wale wenye kiburi na madharau, anakupakulia yote mpaka bakuli linajaa. Halafu ndio unaanza sasa kuibika na hutagawia watoto. Ulisema ule, ulisema uwekewe za kutosha, kula. Mama anajikunyata na mchicha wake hapo. Mama Sofia, maneno mengine usiwe na kuwa na hasira. Lakini nani alichukua hasira? Nani alileta hasira? Nani alichochea hiyo ghadhabu? Nani alichochea huo wivu? Ulianza kumtangazia kwenye mlango, pika mule, pika. Alafu niweke nyama za kutosha. Umeshanifanya mtumwa hapa wa kubeba shopping nikija. Sasa hayo yote umeyatoa wapi? Mama anaanza kuumia. Alafu anasema kama ni hivyo, waache nikuachie ule. Sasa anabaki na mboga zake. Alafu saa ile anakula, anakuwekea wimbo ndio usikie. Anaimba pale, Bwana, Bwana, Bwana unikumbuke, Bwana, Bwana unikumbuke. Unashangaa alikuwa anakula anaanza kusema unikumbuke, na wewe unaibika vile utakula hizo nyama zote na bakuli limejaa. Communication imekuwa mbaya, kitu kilikuwa kizuri, kila mtu anaamua kwenda kulala, na wewe unakula kidogo kidogo hapo unaitia watoto, na watoto waliona vile ulifanya kwa mama, na wao wanajifanya kushiba. Nakwambia dadi, tumeshiba. Na hata mama saa ile ulikuwa unawaita, mama aliwakonyesha, walipofika tu kwa mlango aliwafanyia na mdomo, yani rude. So nilikuwa nataka mule, tumeshiba dadi, tumeshiba. Mama alikuwa amesha tupikia, tumekula. Communication, unabaki sasa mwenyewe na watu wanakuona kama adui. Wivu unaingia mpaka kwa watoto, kwa mke wako, kwa wewe mwenyewe, kwa sababu ya communication. Communication zetu, wakati hata tumeitwa, unaitikaje? Wakati unamapproach mwenzako, unamapproach vipi? Mtu wa Mungu, unamapproach vipi? Ukimapproach vibaya, na yeye atakuwa vibaya. So communication yetu ni ya muhimu. Neno la Mungu limesema, neno, jawabu la upole hugeuza hasira. Neno linaloumiza huchochea ghadhabu. So ninamalizia nikisema, ili tusiumizane kwa nyumba, ili wivu usiwepo, ili mambo haya yasiwepo ya kutuumiza, communication yetu lazima turekebishe. Sasa communication yetu lazima turekebishe. Vile unamjibu mwenzako, vile unaongea na mwenzako, tuangalie, Pima maneno ambayo unamwambia mwenzako, usimtupie neno la kumuumiza. Na mimi ninapoongea na mke wangu nisimtupie neno la kumuumiza, na yeye mke wangu anapoongea na mimi nisimtumie neno, asinitumie neno la kuniumiza. Tutakaa kwa amani na wivu hautakuwepo, na hakuna mwingine atamkasirikia mwingine wala kumuonea mwingine gere wala kumuonea mwingine kitu cha kumuumiza. Na ninamalizia kwa kusema, mtu wa Mungu, haya maoni ambayo Bwana anatupa kwa Biblia, alijua tutakuwa na ndoa, alijua tutajibishana vibaya, alijua tutakuwa na maneno ya kuumizana. Ndio maana akatoa ushauri vile tutaishi. Maana ni shetani anatumia haya maneno, na wakati mwingine tunaumizana na watu wengi wana majeraha. Wapendwa, ndio maana saa hii watu wamefungua mioyo kunipigia simu. Ukweli kabisa, kuna waume wameumia kwa nyumba, kuna wanawake wameumia kwa nyumba, lakini wale ambao mmekuwa mmenisikiliza, fuatilia. Hata kama ujumbe ulikupita, rudi uingie kwa YouTube yangu ufuatilie, utapata huu ujumbe. Rudi uingie kwa Facebook nini, utapata huu ujumbe. Wale wote, enda kwa TikTok utapata huu ujumbe. Na Bwana akubariki sana. Hebu tuombe wakati tunamalizia kipindi hiki. Na wakati tunamalizia, ningependa kusema wiki inayokuja kuna neno lingine pia tutakuwa tunaliangalia. Tuma comments tuongee. Baba Mtakatifu, ninakushukuru, sante kwa neno hili ambalo umesema nasi. Barikiwa na utukuzwa kwa sababu ya kutushauri katika maandiko vile tutakaa na vile tutaepukana na hizi hatari ambazo zimeingia na hata tukatumia communication vibaya. Asante Kristo kwa sababu umesikia na hata hivyo umetenda. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo. Amen. Aliyekuwa ananena na wewe ni Askofu Peter Rioba. Unaweza ukanifuatilia hapo, namba yangu ya simu iko hapo, na wale ambao wangependa kusapoti kipindi, maana wengi wameniambia kipindi kimewasaidia. Wale ambao mngependa kusapoti kipindi, sapoti kipindi kwa hiyo namba inayopita hapo, na Mungu atakubariki. Na neno la Mungu litaendelea na somo la ndoa litaendelea. Mbarikiwe sana na Bwana abariki watu wote ambao wananisikiliza. Ingawaje wengi wananiambia, wale ambao wanatoka kwa mataifa ya nje wananiambia, Askofu, why don't you use English? Sometimes many people get in Kiswahili than English. And that's why I'm using Kiswahili. Not that I don't understand English or I don't know how to speak in English, but because of the kind of people I'm serving, men of God, you need to understand. God bless you. But one day I will prepare someone that will be used in English. God bless you until we meet then. In Jesus' name. Amen.